Najua ninapenda kumshangilia huyu Mungu kwa sababu yeye huwa anapendezwa na shangwe na vigelegele za mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Basi nataka ni count 1 2 3. You shout unto the Lord, umshangilie. Amekupa uhai, amekupa kibali cha kuweza kuingia katika nyumba yake. Kwa hivyo ni vyema kumpa sifa na utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Bado ninaona bado. Haleluya, nataka tuchangamke mbele zako Bwana. Haleluya, haleluya. Nikisema one, sema Jesus. One, Jesus. Two, Jesus. Three. Haleluya. Amen, amen, amen. Tunaweza keti. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni mwema ndani ya maisha yangu, amenilinda na amenihifadhi katika wema wake. Bwana apewe sifa. Kwanza ninashukuru kwa sababu ya nafasi hii ambao Kristo amenipa neema na nikaweza kupewa nafasi hii na kasisi pamoja na Pastor Richard pamoja na wazee, na akaniruhusu kuweza kusimama katika madhabahu haya ili tukaweza kushirikiana neno lake Bwana kwa pamoja. Kwa hivyo may God bless you pastors and our elders. Mungu awabariki na pia wapendwa, Mungu pia awabariki. Tunapoenenda kushirikiana neno hili kwa pamoja, wacha Mungu akaweza kuwa pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Amen. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza about season. Bwana apewe sifa. About season. How to recognize spiritual season in our life. Jinsi ya kuweza kutambua hali ya majira ya kiroho katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Na ni tutaweza kusoma katika kitabu cha Mhubiri, na kwa ile lugha ya kukuja wanaita Ecclesiastes. Kila mtu kuna jinsi anavyoitambua ama anavyoitamka. Kitabu cha Mhubiri chapter 3. Wakati mwingi tunaposema about the season, waga mara nyingi na tunapotaja kitabu cha Mhubiri, waga tunaingia hali ya a season to be born and a season to die. Bwana apewe sifa. A season ya kufurahia na season ya kutokufurahia. But today nataka tuangalie kitu tofauti. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie jinsi how to recognize spiritual season, jinsi ya kutambua majira ya kiroho katika maisha yetu. Na tutasoma katika mstari wa kwanza, Mhubiri chapter 3 verse number 1 and verse number 11. Tusome. Kuna wakati kwa majira ya kila jambo, nao majira kwa kila tendo chini ya mbingu. Mstari wa 11, amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu, wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya hali ya majira. Na wakati tunapozungumzia hali ya majira, waweza kutazama katika wakati tulioko ama in our current situation, ambapo katika maisha yamekuwa na changamoto hii na ile. Na wakati mwingi unapoulizwa uko katika majira yapi, kila mtu anaweza kusema ni katika majira yapi aliye. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wako katika majira ya a grieving season, ama majira ambao wameshikamana, wako busy zaidi, hawapati nafasi ya kutenda jambo lolote.
Wameshikamana kwa mambo yao, aidha ni mambo ya kimungu ama ni mambo ya kidunia, lakini wako katika majira ambao wameshikamana zaidi. At the same time, kuna wengine wako katika majira yaliyokauka, a dry season. Bwana apewe sifa. A dry season ni majira ambayo hautazamii mbele wala nyuma, yaani yako magumu, yako mazito. At the same time, kuna wengine wako katika majira ya getting married season. Haleluya! Kwa hivyo watu hawafanani. Kuna wengine kwa wakati yuko katika majira yaliyo magumu, kuna mwingine ako katika majira ya kutafuta hali ya kuolewa na kuoa. Bwana apewe sifa. Hayo yote ni majira. At the same time, kuna wengine wako katika majira ya kumngojea Mungu akaweza kumuinua katika kiwango hiki mpaka kiwango kingine. Yeye ametenda kazi ya Mungu, amefanya yanayo, na sasa anamngojea tu Mungu akaweza kumuinua. Na kuna mwingine pia ako katika majira ya raising small kid season. Haleluya. Yeye kazi yake ndio wakati anapotunza watoto wachanga, hiyo pia ni season. Na pia kuna wengine ambao wako empty nesting season, hawajui wako wapi, wako empty. Praise Jesus. A season of empty. Ambia Mungu, ambia mwenzako, ama ambia Mungu, nisaidie Mungu nisiwe katika ile season ya empty. Maana in that empty season ni season ambayo haujielewi, haujui uko wapi, haujui mbele wala nyuma, unatembea na chochote ambacho kiko mbele yako. Bwana apewe sifa. An empty nesting season ni season ambayo unajaribu kung'ang'ana kupata, lakini haupati. Kuna wengine wako katika spiritual warfare season, hali ya kung'ang'ana katika hali ya kispiritual. Yeye ako pale anamtazamia tu Mungu akaweza kumuinua katika hali ya kiroho, akaweza kumuinua katika hali ya kiungu. That a spiritual season. Na kuna wengine pia wako katika test and trial season, ndio wako katika hali ya majaribu, hali ya mtihani. Ndio wakati Mungu anapompitishia mtihani fulani ili akaweza kumwinua kiwango kingine. Ndio wakati yako katika hali ya uchungu, ya magumu. Na pia kuna wengine wako katika growing closer to God season. Haleluya. Ambia Mungu, mimi ningependa kuwa katika hiyo hali ya kuweza kukua na kukaribia Mungu zaidi. Hiyo season ama hiyo majira ndiyo ninayotamani katika moyo wangu. Mimi ninatamani hiyo season ya growing closer to God. Haleluya. Sijui kwako uko katika season gani? Bwana apewe sifa. Katika kila season na zingine mingi na mingi, Mungu bado atabaki kuwa Mungu, hatabadilika kamwe. Inafikanga wakati wa season ya winter. Hapa Kenya sijui kama kuna hiyo season, maana sisi hata kama inakuja ni ile mwezi wa saba na tunasikia kwamba baridi iko mingi zaidi, lakini mahali kama Canada na mahali kwingine waga ni barafu inamwagika chini, ya kwamba hata wakati wote usiku na mchana unakaa kama umevaa majacket. Kuna season ile ya winter, kuna season ya spring, summer, na kuna season pia ya mvua. Bwana apewe sifa. Hizo zote ni season, lakini mahali tumesema Biblia imetuambia whichever season you are currently in, try to understand that he is making everything beautiful for its time. Bwana apewe sifa. Katika kila season uliyoko, katika kila majira uliyoko, aidha ni majira magumu, aidha ni majira mepesi, aidha ni majira yaliyoko namna gani, juu ya kwamba Mungu anayatambua na ataifanya kuwa ya kufana katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema katika majira yote tuliyoko tukaweza kumwinua Mungu, tukaweza kumshukuru Mungu, tukaweza kumwambia Bwana, ninajua niko katika majira haya, lakini Bwana ninatarajia kwamba utaweza kuniinua katika majira mengine. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie mambo matano ama five things about season.
Mambo matano kuhusiana na hali ya majira. Number one, tutaangalia about the dry season. The dry season. Wakati unapofikia kwamba ni season iliyokuwa na ukavu, kwa Kiswahili kizuri ni season ya ukavu. Kama wakati tulioko tuko katika season ya ukavu katika area zingine katika nchi yetu, na ile season ambayo ni season iliyo kavu huwa na changamoto mingi. Unapotazama katika TV unapata sehemu zingine wanyama wanatembea wanaaga. Kwa sababu gani? Hawana chochote cha kuweza kutumia, hawana chakula ambacho ni nyasi, hawana maji. Na wakati ule zinafikia wakati ya kwamba wale mifugo wanaaga. Kwa sababu gani? Wako katika season iliyokauka. Na pia katika Wakristo huwanga tunaingia katika season ambayo is a spiritual dryness or a dry season in Christianity. Bwana apewe sifa. Tunajipatanga pia sisi katika zile changamoto za majira iliyokauka. Ninakumbuka kuna wakati mwaka wa 2000, wakati huo bado nadhani nilikuwa tu nikimalizia masomo, na mwaka wa 2000 tulikuwa tunaishi sehemu za Rift Valley, na ule mwaka ndio mwaka ambao mimi nilitambua kitu inaitwa njaa ni nini, kwa sababu mungejipata ya kwamba munapika ile githeri haina maharagwe, ni mahindi tupu, alafu inapofika ni wakati wa kukula mnapimiwa na ile kakikombe kidogo, na sio mchana na sio asubuhi, ni jioni. Asubuhi ama lunch mnakunywa uji, ili kwamba ile mahindi iliyoko kidogo inapimwa ya kwamba msiweze kufanya nini, kuimaliza haraka, ili ifikie wakati mwingine, maana hata mjui mkimaliza kesho yake mtakula nini. Bwana apewe sifa. Na wakati ule tuling'ang'ana na ile season ambayo ilikuwa ni ya ukavu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo hiyo season waga ninasema ya kwamba ilikuwa, lakini kwa wakati haipo. Bwana apewe sifa. So kuna season katika maisha yetu ambayo waga ni ngumu, ambao waga inatufinya katika maisha yetu. Na when God, unapotazamia katika ile season, wakati mwingine Mungu wanga ako kimya. Waweza kuwa unapitia hali, unamuita Mungu, unamlilia Mungu, lakini hajibu. Unashindwa ya kwamba je, ni nini kicho kibaya? Mungu haongei. Sijui kama ushaifikia hiyo hali, naona ya kwamba Mungu unamuomba Mungu lakini bado hatendi. Je, wakati mwingine tunastahili kujirudia katika maisha yetu na kujiuliza why, ni kwa nini ninamwita Bwana lakini hatendi? Ninamwambia Mungu hii lakini bado hajanitimizia. Yawezekana kunazo njia ambazo naenenda ambazo hazimpendezi Bwana. Bwana apewe sifa. Na wakati yule utakapokuja na kutambua kwamba ninapitia haya na ninamwita Mungu lakini kana kwamba amefunga masikio, ni kwamba unaweza jirudia na kujua kwamba pengine kuna dhambi niliyoitenda ambayo ilimkasirisha Mungu. Na you come out katika maisha yako na uweze kumwambia Mungu, God, I repent. Pengine nilikufanya hivi, God, I repent. Ya kwamba Bwana nisamehe, nisamehe hii, na ili ukaweza kuweza kusikia maombi yangu. Bwana apewe sifa. That means continue being closer to him. Wakati ambapo unafikia wakati hali ile imekusonga, hali ile imekuwa dry kwako, zidi kuwa karibu naye Mungu, zidi kumwamini Mungu zaidi, zidi kumuita Mungu zaidi, kwa sababu yeye atakuja na atatenda. Continue reading his word, maana neno la Bwana liko na uzima. Neno la Bwana linatupia kila jawabu katika maisha yetu. Kwa hivyo unapopitia hali ile ngumu, hali ambayo unasikia niko dry katika maisha yako, zidi kusoma neno lake Bwana. Talk to him even though he is quiet. Usikwame. Unajua sisi Wakristo mara nyingi waga tunafikia wakati tunachoka.
Na wakati utapochoka, jua kwamba hali ile unapochoka naye Mungu anakuachia. Ni vyema tukakaa wakati wote tukimuuliza Mungu, wakati wote tukimwambia Bwana, ndio Bwana, ninapitia haya magumu, lakini nakuomba ya kwamba ukaweza na kunitendea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nilikuwa nafikiria hali ya jinsi hali hii ya corona ilipoweza kuingia. Ndio wengi tumeingia katika hali ya dry season. Wengine makazi zao ziliweza kuisha, wengine biashara zao zikaweza kuharibika, wengine wakakosa mbele wala nyuma, wakakaa stagnant. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Bwana bado amebaki kuwa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hata kama kumekuwa katika hali ngumu, unaweza shuhudia kwamba Mungu amenitendea hii, Mungu amenitendea jambo fulani. Bwana apewe sifa. Nikawa ninaangalia hali ya kanisa letu. Although we are in a dry season, ambapo changamoto zimekuwa mingi, ambapo hali imekuwa ngumu, lakini katika hiyo season ndio Mungu ameweza kutenda maajabu. Bwana apewe sifa. Ninapotazamia nikakuta kwamba in our church about season, tulianzia na season ambayo ilikuwa ni ya kuweka foundation, tukafikia season ambao ni ya kuweza kuweka mawe na tukaweza kuita is a operation jenga ukuta. Bwana apewe sifa. Na Mungu akatuwezesha katika ile season, hata kama ilikuwa gumu, tukaweza kuweka mawe ama kuweka ukuta. Tukafikia season tukaita operation weka dirisha na milango. Haleluya. Na Mungu akaweza kutuwezesha pamoja na ugumu wetu, pamoja na uzito wetu, tukaweza kufikia mahali pale. Ikafikia season ambayo ni ya kuweza kuinua pillars za balcony. Haleluya. Na Mungu akatupia uwezo kupitia changamoto na ngumu, tukaweza kuweka pillars. Na ikafika season tukasema ya kwamba is now a season ya kukoroga balcony. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haijalishi uko katika hali gani, as long kwa moyo wako unasema ya kwamba ninamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, haijalishi utatoa nini, but the season imeweza kutimilika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na nataka kusema hivi, katika kazi ya Mungu, kama kwa moyo wako unajua kwamba ninamtendea Mungu kwa moyo wangu wote, kwa moyo ulio mwepesi, chochote unachokitoa jua ya kwamba kimekubalika mbele zake Bwana. Haleluya. Na rasani nikasema ya kwamba hatutoshani. Kuna wale Mungu ameinua, kuna wengine wako katika middle class na kuna wengine pia wako class ya chini kidogo, lakini sisi wote Mungu anatutambia kwamba sisi ni wana wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hali yoyote utakaotumia senti zako na kuiweka katika nyumba ya Bwana, jua kwamba Mungu ataweza kukubariki, Mungu ataweza kukuinua. So tumekoroga balcony. Bwana apewe sifa. Tumekoroga wiki hii ambayo ilikuwa ni wiki ilikuwa, acha naweza sema ni hali ilikuwa gumu zaidi. Tulikuwa hapa na mchungaji na chairman wa development Mr. Mumo, na tunakoroga hii, tumeweka kila kitu, lakini nafikia wakati vitu zimeisha na hakuna pesa. Hiyo pastor atakuja kuwaelezea. But in all and all, Mungu akatuwezesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuambia nini? Fanya kazi ya Mungu pasipo kusukumiwa. Jitoe kwa moyo wako. And I want to say this, and I'm not a prophet, but I will prophesy. Praise God. Ya kwamba kila kitu ambacho umefanya kwa kazi ya Mungu mahali hapa kwa moyo ulio mwepesi, sio kwa kusukumiwa wala kwa kusurutishwa, lakini kwa moyo ulio wa kujitoa, jua ya kwamba sio bure. Mungu ataenenda kukulipa. Haleluya. Mungu ataenenda kukulipa. Lakini kuna mwingine atakaa tu pale, kwa sababu anapotoa anatoa kwa malalamishi, anapotenda anatenda akilalamika, juu ya kwamba wengine watainuliwa, Wataenda hii kazi inapoenenda, lakini watabakia pale. Na hiyo sio kwamba ninakulaani, hapana, bali nasema ya kwamba mfanyie Mungu kwa moyo ulio mwepesi, na utaona majira yake atakayeweza kukuinua naye. Bwana apewe sifa. God will uplift you katika one stage to another. So he is still in his throne. Mungu bado ako katika kiti chake cha enzi. Unaposoma katika Psalms 37 verse 7, ako katika kiti chake cha enzi. Yeye hajabadilika. Yeye kile ambacho amesema atakutendea atatenda. Hali iliyo nayo ngumu ataweza kuyeusha na kuwa hali iliyo nyepesi katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Be still in the presence of the Lord and wait patiently for him to act. That is in Psalms 37 verse 7. Inasema be still, simama wima katika uwepo wake Mungu na ungojee kwa moyo wa patient, moyo uliyefanya nini? Patient ni uvumilivu, na utaweza kuona matendo yake Mungu katika maisha yake. Wacheni tumngojee Bwana pasipokuwa na haraka, bali atatutendea makuu na mema. So wakati mwingine unaposikia kwamba kana kwamba Mungu amekaa kimya katika maisha yako, lazima ufanye kitu inaitwa self examination. Lazima uweze kufanya self examination, kujitoa. Look whether you have unconfessed sin. Tulikuwa tumesema you think so, confess it, ask his forgiveness, repent and keep drawing closer to him. Soma hiyo katika 1 John chapter 1 verse 9. He is a loving and forgiving Father. Yeye ni Mungu anayetupenda naye ni Mungu anayeweza kutusamehe dhambi na makosa yetu. Other thing about dry season, they don't last forever. Praise God. Dry season never last forever. Hali iliyo ngumu katika maisha yetu haiwezi kukawia mpaka mwisho. Wakati tulipokuwa vijana, maana tulikuwa na changamoto mingi, na wakati mwingine ninakumbuka wakati wengi wamekuja, wakati Soweto tumewekewa lami. Kwa hivyo hata ukiwa na hali nyingine huwezi ukaelewa, maana umepata lami kwa barabara mpaka unaingia kwa kanisa. Wakati ule ilikuwaga ni matope, na ninakumbuka wakati moja mimi nilikuwa na kanguo kamoja na ndiye kalikuwa Sunday best, na lazima ningekagua vizuri weekend ili Sunday nikavae, nikipeleka kwa fundi kapigwa pasi. Nikikosa pesa ya pasi nilikuwa nachukua ile kikombe kubwa ya mabati, ninaenda ninaweka makaa ama ninawakisha stove, ninaichemsha chini, alafu ninapiga naye nini pasi, ili nionekane hata nikiwa pale kwa vijana bado naonekana niko sawa. Bwana apewe sifa. Pamoja alikuwa chairman wakati huo, na unaipiga unainyoosha vizuri, na wakati mwingine kiatu ilikuwa inaisha. Sasa hata nikiinua hivi iko sawa. Bwana apewe sifa. Iko nini? Iko sawa. Wakati huo haungeweza kuinua hivi kwa sababu imeisha chini na kuna matope, unaweka karatasi ndani. Na wakati unapokuja kwa kanisa unakuja kama unatembea hivi ili usikanyage na chini matope sikuingie. Bwana apewe sifa. Na ile hali ikawa ni hali ngumu, hali nzito, lakini namfurahia Mungu kwa sababu leo naweza badilisha kiatu na kingine. Wengine wetu naweza vaa nguo hata ukae miezi 3 kabla hujarudia ile ulivaa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu is a season ambayo ilikuwa gumu wakati ule, lakini jinsi unavyoendelea kumtumainia Mungu anaendelea akikuinua katika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tusikae mahali pamoja na kuona kana kwamba tumetosheleka. Ati mwingine anasema shida zangu, ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wa mtu. Bwana apewe sifa. Hakuna season ambayo ulast forever. Hakuna season inakaanga mahali pale kuanzia mpaka mwisho. Lazima Mungu akutoe kiwango kile na akuweke kiwango kingine, as long you are trusting in the Lord. Bwana apewe sifa. Just keep the faith, keep trusting Him, and the dryness, keep going to church and keep praising.
And worshiping Him even if it's hard and dry. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wanasema mimi siendi kwa kanisa, hata kama hatukuwa na kiatu, ulikuwa unavaa karatasi ndani na unakuja kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine akiwa na challenges anasema ya kwamba na leo siendi kanisani. Why? Wewe unamshuhudia shetani. Bwana apewe sifa. Muonyeshe ya kwamba hata kama hali ni ngumu, still nitaingia kwa ile nyumba ya Mungu na nitaenenda kumshukuru Bwana. The rain is coming. Bwana apewe sifa. Mvua iko karibu. Wakati ulio wa ukame, lakini mvua iko karibu. Wakati ulio na uzito, lakini mazuri yako karibu katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Season, the dry season. Second thing is the waiting season. Jambo la pili, waiting season. Na nitaendelea kumalizia na hiyo sababu ya wakati, mengine tutaweza kufuata katika second service. Waiting season. Waiting is not easy. Waiting is not easy. Mara nyingi ninakumbuka wakati mwingine nikaenda mahali, alafu nilikuwa nimetumwa nikaambiwa nitakutumia pesa, na nikaenda nikafika, lakini nikapigia mwenye alikuwa nitumie pesa akakawia, na nilikuwa ninampigia ninampigia mpaka wakati mwingine achukui simu, na already nishafika mahali pale na kunahitajika pesa. Mpaka ikafika wakati nikasema, oh Mungu, wakati mwingine tupatie pesa. Hii kungoja mambo ya kupewa si nzuri, maana unakaa unagojea, unaboeka, unaonekana kana kwamba haujielewi. Bwana apewe sifa. So waiting si kitu rahisi. Whether you are waiting on your godly husband or wife, kwa vijana, pengine unagojea Mungu aweze kukupea mke ama mume, sio rahisi, iko na changamoto, iko na uzito, iko na magumu. Bwana apewe sifa. Ili hali ni wakati tu utakapomwambia Mungu na kuweka katika moyo wangu, unipe roho ya kungojea. Waiting for circumstances to change. Wakati unapongojea Mungu aweze kubadilisha hali. For example, tunapomjengea Mungu, tunamjengea Mungu tusema na Mungu natoa fedha hizi, lakini nakutarajia unifanyie jambo fulani. Bwana apewe sifa. Na unagojea, wakati mwingine unasikia ni kana kwamba umechoka, lakini nataka kuhimiza siku ya leo usichoke, continue waiting. Bwana apewe sifa. Endelea kungojea kwa sababu wakati unafika. Waiting for something to be completed. Waiting can be quite difficult, but hang there on waiting, for God has not forgotten you. Hallelujah. Endelea, endelea, endelea kungojea, endelea kungojea. Yule mtu nilimsumbua, maana alikuwa ameniambia niende na atanitumia. Nikamsumbua, nikamsumbua, nikamsumbua mpaka dakika ya mwisho akafanya nini? Akatuma. Bwana apewe sifa. Continue waiting, kwa sababu Mungu bado hajachelewa, bado hajasahau, atakuja kukutendea yale ambao amekupromise ataweza kukutendea. Bwana apewe sifa. One day the waiting will be over. Wakati mmoja ile kugojea itakuwa imeisha na utakuwa unashuhudia. Just keep the faith, don't doubt and wait with expectation. Wait with expectation. Like a pregnant mother. Waga anagojea miezi 9, akipitia changamoto, akipitia uchungu, akipitia ugumu, lakini waga anajua kwamba bado ninatarajia kilicho kizuri. Bwana apewe sifa. Na kama unatarajia yale, tarajia hata yale Mungu ambao ameweza kutuahidi ya kwamba atatutendea. Katika Psalms chapter 5 verse 3, King David cried out to God. Akasema, listen to my voice in the morning. Lord, each morning I bring my request to you.
And are waiting expectantly. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Daudi alimlilia Mungu, anamlilia kila asubuhi, anamkumbusha, na baadaye na anamwambia Mungu na anangojea, kwa sababu anajua kwamba atamtendea. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kumwita Mungu na ataweza kututendea. Bwana apewe sifa. Haijalishi hali itakuwa ngumu namna gani. Nimewambia tulianzia season ya foundation, tumefika season ya balcony na tumekoroga balcony. Right now tuko kwa season ya kubariki watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Season of blessing the man of God. Yawezekana ukashindwa ya kwamba na hii hali ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, lakini nataka kuambia kwamba chochote utoacho kwa moyo mkunjufu, jua kwamba Mungu anakuja kurejesha. Bwana apewe sifa. Endelea kungojea kwa sababu Mungu anaenenda kutenda mema na makuu katika maisha yetu. Kwa hivyo wakati tunapowabariki wachungaji wetu tusichoke, tuwabariki tena, tuwabariki vizuri. Jana tulikuwa kwa mkutano wa wilaya, na mkutano wa wilaya waga mnashia na mnaulizwa, na je, na nyinyi kama kanisa la Soweto mnafanya nini? Nikasema tunajipanga. Wengine wakasema sisi tunajipanga kufanya vyema kuliko jinsi tulivyofanya last year. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wako na matarajio kwamba watatenda makuu kuliko waliotenda last season. Na sisi tufanye nini? Wacheni tuweze kujikakamua na tutende mambo yaliyo makuu, mambo mema, mpaka watumishi wetu wanapokaa chini wanasema, na kweli season hii, Pastor, season hii kweli Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Na ni sisi ambao Mungu ametuweka katika kazi yake. Praise Jesus. So umepanda, umewekeza katika nyumba ya Mungu, lakini nataka kuambia siku ya leo, ngojea na utaweza kuona mazao ambao umeweza kuweka katika nyumba ya Mungu. Amebakia number 3, the greeting season. The greeting season. This is the busy season. Kuna wakati tunajipata tuko busy zaidi. Unapata hauna nafasi hata ya kuweza kupata nafasi ya kupumzika. Na ile wakati lile nalo kuweza kuambia ni kwamba try to balance things, create time for God. Hallelujah. Even if you are busy, even if umeshikamana kwa kazi yako, even if haupatikani mahali popote, jaribu kubalance mambo, jaribu kutenga wakati kwa sababu ya kazi yake Bwana. Hallelujah. Tenga wakati kwa sababu ya Mungu. And the fourth thing, the test and trial season. So, if you are going through some hard times in this season, know that God is with you right there in the midst of it all. Hallelujah.
Amen.
Hata kama unapitia katika hali ngumu, majukumu magumu, hali isiyokuwa na mwelekeo, juu ya kwamba bado Mungu anatazamia nako katikati ya yale. In hard times, don't give up or get tired or do stay doing good. Katika hali iliyo ngumu, usife moyo. Nasema ya kwamba sisi mara nyingi tunakufa moyo haraka, lakini nataka kuhimiza ya kwamba usife moyo. Hali unayopitia usife moyo. Zidi kumtarajia Bwana, zidi kupress on na mwambie Bwana, niko katika hii hali but ninakuomba ya kwamba na najua kwamba utanitimizia. Don't be tired, continue doing good. Hallelujah. Zidi kutenda wema. Yawezekana unasikia kwamba na hii kanisa Soweto, oh, tumetoa, tumetoa, bado haujatoa. Hallelujah. Bado hujafanya nini? Haujatoa. Wakati mwingine pastor alituambia kama uko na gari na hujauza bado hujatoa. Kama uko na shamba na hujauza bado hujatoa. Kama hujaenda kwa nyumba ukachukua TV ukasema hii naiuza nipeleke pesa kwa nyumba ya Bwana, bado hujafanya nini?
Haujatoa. Kwanza akatuambia kuna wakati aliuzaga kabaiskeli ili watengeneze nyumba ya Mungu, maana hiyo ndio alikuwa naye. Kwa hivyo bado hujafanya nini? Na usiwe tired, zidi kusukumana na huyu Mungu. Mwambie Bwana, nitakujaribu kwa hali hii. Na sijui kwa nini hii hali iliwekwa ati nijaribu kwa hali hii, hali ya matoleo. Nijaribu uone kana kwamba sijakujaribu, sitakubariki. Hebu mjaribu Mungu na jambo lingine. Lakini alijua hali ya matoleo ni hali iliyo gumu. Kwa binadamu ni hali ambayo ni ngumu, lakini anasema nijaribu kwa hali hii uone kana kwamba sitakubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo katika season ambayo ni ngumu, mjaribu Mungu naye ataweza kukutendea. Unaposoma katika Luka 10 utapata Jesus told Martha that she was worried and troubled by many things. Alikuwa ako worried, anasumbuliwa na mambo mingi, but Mary had chosen the right thing in the Lord's feet. Hallelujah. Ni vyema kukaa miguuni mwa Mungu. Ni vyema kukaa miguuni mwa Mungu ili wakati wote unamwambia Bwana, nisaidie katika hali hii. Katika James chapter 1 verse 5, allow God to strengthen and increase your faith in this season of hardship. Mkubalie Mungu akaweza kustrengthen ama kukutia nguvu na kuinua imani yako katika hali ulio katika hali ya ugumu. Katika Corinthians, 2 Corinthians chapter 4 verse 17, for our presence, utasoma katika 2 Corinthians chapter 4 verse 17, hali ya present troubles, na utaweza kuona ya kwamba Mungu anatuzidi kutuhimiza ya kwamba tuzidi kumtarajia na kuweka imani yetu kwake. Fix your thoughts on heavenly things, not on earthly things. Fix your eyes on Jesus. Hallelujah. Wacha tuweze kuweka mambo yetu kumtazamia Mungu. Tusitazamie mambo ya hapa ulimwenguni, bali tuweze kumtazamia Mungu. Macho yetu yamtazamie Mungu, naye Mungu ataweza kutenda mambo mema na mambo makuu. Lastly, number 5, the spiritual warfare season. The spiritual warfare season. It's not a natural battle against flesh and blood. It's the enemy. Bwana apewe sifa. Hii ni hali ya kupigana vita zetu, sio kwa nyama na mwili, bali ni kupigana na adui anayeweza kutushambulia. Bwana apewe sifa. Na kuna mahali Biblia inasema ya kwamba no weapon which is formed against us shall prosper. Bwana apewe sifa. Ni vyema kuambiaga shetani ya kwamba wewe shetani usinifinyilie kwa mambo yako, kwa sababu silaha yote iliyotengwa kinyume na wema wa Mungu haitaweza kufaulu. So put on your full armor of God. Weka silaha zote za Mungu katika maisha yako. Yaani usome katika Ephesians chapter 6, hiyo ndio ya mwisho, Ephesians chapter 6, Waefeso 6, acha tusome hiyo. Ephesians chapter 6 verse 12 to 14 inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, bali mumejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Inaelezea hivyo mpaka pale chini. Kwa hivyo ni vyema tukaweza kuvaa silaha zake Bwana ili tuweze kushindana na hii hali ya spiritual warfare, vita ya kiroho, sio kwa damu, sio kwa nyama, bali ni katika kuvaa silaha za vita ambazo ziko katika Ephesians chapter 6 verse 12. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tukazidi kumtumainia Bwana, ni vyema tukaweza kukaa na kuelewa hali ya majira, kwa sababu utakapokosa kuelewa hali ya majira, kuna uwezekano ukaachwa nyuma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tukae tukijua hali ya majira na majira tuliyoko, majira ambao jinsi tunavyoenda ndivyo yanavyoenda yakituinua katika kiwango kingine. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tusisahau ya kwamba the dry season, the waiting season, the grieving season, the test and trial season, and the spiritual warfare season. May God bless you. Amen.